Sasa mnataka niwabembeleze ili niwalinde? Hatuna haja ya ulinzi wako, tutalindwa na Mwenyezi Mungu. Tokomea, Sauni aliyekuwa ndani ya hema alisema kwa sauti. Mkuu huyo wa polisi alirudi na watu wake. Wakati huu wote, Lonare alikuwa amenyamaza jii akitazama sinema hiyo ya majibizano. Mwishowe alimwambia Sauni, dunia ni tambara mbovu, mbovu sana, ukivuta utachana. Acha waende zao, hapo wamesema ukweli. Heri ya mrama kuliko ya kuzama, aliongeza Sangura aliyekuwa mtulivu pia wakati huu wote. Mangwasha alisaidiwa na vijana wachache kukita hema lake karibu na yale ya wenziwe. Alichoka sana kutokana na vurumai la siku nzima. Wanawe pia walikuwa wamechoka mno. Aliwapa chakula cha msaada walicholetewa kisha wakawalaza kwenye majamvi yaliyoletewa na Wasamaria wema. Alipokuwa akifikiria juu ya hatima yake, wazo la ile barua ya Mrima aliyoipata katika vitu vyake lilimjia. Alikwenda mbio akaichukua kutoka katika angani ya vitu alivyobeba. Alifungua tena akaanza kuisoma kwa tuo. Sasa alikuwa amemakinika zaidi. Hakutishwa na lolote sasa. Alijua vijana mabarobaro waliwalinda. Alitulia kwenye jamvi akaanza kudondoa yale maneno yasiyozingatia sharuti za uandishi. Barua hiyo fupi ilisema: Mrima na furaha ni kitumbua chako nini wako njugu karanga. Naona vizuri wanipa pesa kila siku, unipe mahaba na nakupenda. Kama muhogo wa nazi wa mfalme wangu wanipeleka kunioa. Mimi nifurahi na kupenda kama halua. Mangwasha alisoma tena na tena. Alijua barua hiyo ilitoka kwa mwanamke. Mwanamke ambaye Kiswahili si lugha yake kutokana na jinsi alivyoandika barua. Mwishowe alishusha pumzi akasema, hakika shingo hubeba vyombo, lakini moyo hubeba mambo, tena makubwa. Mrima amekumbatia chui, hajui chui si rafiki wa kukumbatiwa. Mwishowe atafurahisha asalie kung'una miguu. Hajui dunia ni rangirangile, acha aendelee kuwafusa nyuki. Siku akiumwa sawasawa, atarejea papa hapa akiramba majeraha. Aliitazama tena ile barua fupi akasonya na kutamka, ikiwa wanawake aina hii watamwandikia upuzi kama huu inamaanisha nini? Alijua jibu. Hakuwa na haja ya kulitamka. Alikumbuka maneno ya babake aliyotamka kila mara baada ya kushuhudia kashfa zilizohusu pesa huko kwao. Pesa huzuzua mtu. Pesa hubadili tabia hata ya aliyedhaniwa msalimu. Zikaumbua utu wake akasalia suruale mtu tu. Ndiyo maana wasemao husema, pesa ni sabuni ya roho. Maneno haya yalipiga hodi akilini mwa Mangwasha kila alipowazia pesa. Wenyeji wa Matango walipiga kambi katika eneo hilo kwa siku mbili mfululizo bila tatizo. Walisubiri serikali iwape mwelekeo wa kujua hatima yao. Alfajiri kuamkia siku ya tatu, wenyeji walipigwa na butwaa. Vijikaratasi vyenye maandishi ya kuwataka waondoke mahali hapo vilitapakaa kila mahali. Waketwa walishauriwa kuondoka kwani ardhi hiyo ilikusudiwa kujenga soko kuu la wachuuzi. Ujumbe haukusema soko hilo litajengwa na akina nani. Ujumbe huo uliwakasirisha sana. Wale panya wamesharudi katika makao yao tena. Sijui ni viumbe wa aina gani hawa.
Sagilu huyu alipomtembelea Ikulu. Nimemtuma Sihaba kukagua ujenzi wa ua leo. Sagilu alieleza. Cheti cha hadhi wamepata? Usijali mheshimiwa, kila kitu kinashughulikiwa, Sagilu alitamka. Kwa vyovyote vile, hakikisha kwamba jalada la ardhi hiyo halipatikani. Sawa, sawa. Mtemi Lesulia hakujali kutafakari ili kujua maana ya uongozi kwa raia wake. Katu hakujua kwamba uongozi hauna misingi yake katika vitisho bali katika ushirikiano miongoni mwa watu. Aidha, hakubainikiwa kwamba uongozi hauna misingi yake katika utawala pekee. Haikubainikia kwamba uongozi ni uhamasishaji wa umma ili kutatua matatizo yanayokabili. Baadaye, Sagilu aliondoka Ikulu akaelekea Matango. Alitaka kupata habari zaidi kuhusu mipango ya Lonare. Alipokaribia, aliona umati mkubwa wa watu umezingira gari moja jekundu. Gari hilo lilikuwa limeteketea nusu. Moshi bado ulikuwa ukifuka taratibu. Sagilu alipatwa na mshtuko. Alianza kubobokwa. Yuko wapi dereva? Na yule msichana wamempeleka wapi? Wako wapi wote? Watu walimwangalia tu, hakuna aliyemjibu. Alipokuwa akizunguka, aliona kiatu kimoja chekundu karibu na gari hilo. Mara moja akatambua ni cha Sihaba. Hapo alipatwa na kiwewe. Alivumburuka akaondoka mbio kwenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi. Alipofika huko, hakuamini macho yake. Alimwona Sihaba akikokotwa ndani ya afisi ya polisi wawili. Mkononi ameshikilia vile vijikaratasi vilivyotawanywa pale Matango. Umati mkubwa ulikuwa mahali hapo na ulizidi kutanuka. Watu walikuwa wamepandwa na mori. Walipaaza sauti wakisema aachiliwe ili wao wenyewe wamwadhibu. Itakuwaje mwanamke huyu atumwe na mtu kusambaza vijikaratasi? Huyu ni kibaraka wa mtu fulani wala si serikali, alisema mtu mmoja aliyepandwa na mori. Leo tunataka kujua mbivu na mbichi, atuambie ardhi ni ya nani hasa. Mwingine alidakia. Kila mtu alikuwa na lake la kusema. Maswali yakazidi na hakuna aliyekuwa na jibu. Sihaba alifumba kinywa, hakutamka lolote hata baada ya kushambuliwa na wenyeji wa Matango. Alifungiwa ndani. Watu wakalazimishwa na askari polisi waende zao hadi uchunguzi ufanywe. Miongoni mwao alikuwa Mangwasha na rafikize. Mangwasha alipomwona Sagilu mahali hapo, moyo ulimwenda mbio. Alimfuata pamoja na kundi la watu. Sagilu alipowaona wakimjia, aliingia ndani ya gari lake akatoka mbio. Mzee yule anajua yote yanayoendelea, ni hasidi mkubwa, Mangwasha alimwambia Mbungulu baada ya kuondoka kutoka pale. Nikupe ushauri dada, kaa mbali naye, kwani yule ni moto wa kuotea mbali. Ukimfuata fuata anaweza kukutendea mambo mabaya. Kumbuka una watoto ambao wanakuhitaji, Mbungulu alimwambia. Mangwasha aliguna bila kutamka neno. Mbungulu alimtazama kisha akamwambia, acha wazee washughulikie jambo hili. Sasa tumepata jibu la kitendawili kile. Sagilu ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo huo mchele. Ana dalili zote za lumbu yule, Mangwasha alisema na kuongeza, asante kwa ushauri wako, lakini ujue kwamba avaaye kiatu ndiye ajuaye kinapompekecha. Mahasidi wale hutupangia maovu kila dakika. Leo ni haya, kesho ni mengine. Dhuluma hii lazima ikomeshwe.
Huenda wanatumia jina la serikali kuendeleza jinai, Bungulu aliuliza. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tutajua ukweli hivi punde, Mangwasha aliongeza. Wenyeji wa Matango waliamua kufanya kikao cha dharura. Waliamua kupeleka kesi mahakamani. Vyeti vya kumiliki ardhi walivyopewa na serikali ndivyo vilivyokuwa ushahidi wao. Lonare alimtafuta Mwamba. Huyu alikuwa mwanasheria mashuhuri aliyesifika mjini Taria. Aliamini kwamba anaweza kushughulikia kesi hiyo. Ijapokuwa Mwamba alikuwa katika pilkapilka za kujiimarisha kisiasa, hakusita kuchukua jukumu hilo. Sauni na Sagura hawakuelewa lengo la Sihaba la kujiingiza katika suala la ardhi ya Matango. Ardhi hiyo ilimhusu vipi? Sihaba akanikumbusha maandiko niliyosoma zamani nikiwa shuleni. Sauni aliwaambia siku moja walipokuwa wakibarizi nyumbani kwa Lonare. Katika maandiko hayo kuna kisasili kimoja kilichozungumzia juu ya mwanamke ambaye ninamfananisha na Sihaba. Aliposema hayo, Sagura alicheka kisha akamwambia, visasili vipo vingi ulimwenguni. Hata kule kwetu Tegoni kuna visasili vingi, vingine ni vya kuchekesha, havina uhalisi wowote. Ndiyo, lakini hiki si cha kuchekesha.